Kubwa katika klabu. Na kwa kutambua hilo kwamba vipaumbele vyetu tunataka wanayanga wote wavitambue, vimelenga kuleta mabadiliko makubwa ya kimfumo na kuifanya klabu yetu ya Yanga kuwa imara nje ya uwanja kiuchumi na kuleta tija ndani ya uwanja kiushindani. Endapo wanayanga wataitikia wito wetu huu kupitia kwenu, tukiwa madarakani, matatizo ya fedha za usajili, malipo mbalimbali katika klabu yatakuwa ni historia kadiri tunavyokwenda na tulivyojipanga. Hali hii itatoa fursa kwetu kupanga miradi mingi na mingineo mikubwa na midogo na kuiweka Yanga inapostahili kuwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa mantiki hiyo, manifesto yetu ni ya muda mfupi na yenye lengo la kujenga utaratibu kuelekea katika mfumo utakaoleta maendeleo katika klabu ya Yanga na yawe maendeleo endelevu. Ndugu wanahabari, tunapoongea mabadiliko ya mfumo, nataka niwe wazi kwenu kwamba tunaelewa kwamba Yanga ni klabu ya wanachama. Kwa maana hiyo ile, kwa maana yoyote ile na wakati wote ule, mabadiliko tunayokuja nayo hayatokuwa na maana ya kuwanyang'anya wanachama wa Yanga haki yao ya kuimiliki klabu ya Yanga. Pamoja na mabadiliko tunayopendekeza, klabu yetu itaendelea kuwa ya wanachama na mali zote zitaendelea kuwa chini ya klabu ya Yanga kulingana na katiba yetu kama klabu ya wanachama. Hii naomba ieleweke wazi, ili watu msije mkafikiri kwamba tunaposema tunaleta mabadiliko basi tunakuja labda kuchukua taikuni mmoja aje kuinua hii timu aifanye hiyo ya kwake. Tunaweka wazi kuanzia mwanzo, hii ni klabu ya wanachama na wanachama wataendelea kuimiliki klabu yao. Tunachojaribu kuleta sisi ni mfumo tofauti ambao utakaosimamiwa na wanachama wenyewe. Na tumejaribu kufanya research, tumeangalia modo nyingi mbalimbali duniani. Hii kitu inawezekana na ndio alternative pekee ambayo inaweza kuiondoa Yanga hapa ilipo kuipeleka inakostahili kuwepo. Ndugu wanahabari, katika kujaribu kuleta mabadiliko katika klabu ya Yanga kwa muda mfupi, sisi tumekuja na vipaumbele 6 tu ili kuleta mabadiliko ya haraka na kubadili hali ya kiuchumi ya klabu endapo tutafanikiwa kushiriki madaraka klabuni. Na mnaweza mkaziangalia hizi ajenda zetu, ziko clear hapa ubaoni kwetu. Hizi ndizo ajenda tunazokuja nazo, hatuna vitu vipya ambavyo tutakuja kuvifanya. Ajenda yetu ya kwanza itakuwa ni kurudisha klabu kwa wanachama na mashabiki. Na labda nieleze tu kwa kifupi ni kwamba klabu yetu kwa muda mrefu sana, hasa kuanzia miaka 2000 mpaka sasa hivi, imetengeneza picha fulani kwamba kuna grupu fulani la watu ambao ndo wanaoiendesha timu. Na kwa maana tumewasahau, tumesahau role ya wanachama wetu na mashabiki wetu katika vilabu, katika klabu yetu ya Yanga. Tunachotaka kukifanya sisi ni kuwaweka watu pamoja, Yanga iwe moja. Bila kufanya hicho kitu hatufanikiwa, na tunaamini kwamba tunafanya hivyo tu kama tutatengeneza programu pamoja na activities zitakazoifanya klabu iweze kuwa karibu na wanachama. Kwa hiyo ndugu waandishi, katika hili suala tunataka lengo letu ni kufunika ile ombwe lililopo kati ya utawala wa klabu au uongozi wa klabu na wanachama na mashabiki nchi nzima. Kwa hiyo uongozi wetu umedhamiria kwa nguvu zote kurudisha klabu kwa wanachama na kuihamasisha jumuiya hiyo ya wanayanga ushiriki wa karibu kwa kuhakikisha kwamba wanaijenga na kuimarisha klabu yao. Tutaanzisha programu za kijamii ambazo zitahamasisha washabiki na wanachama kuwa karibu na klabu yao na kuiona ni mali yao na sio kitu ambacho kinaendeshwa na watu fulani basi wao wawe ni kazi yao ni kuja kiwanjani kuangalia mechi. Hapana, lazima wawe karibu na klabu yao. Kwa kufanya hivi, klabu ya Yanga itakuwa karibu na mashabiki wake, itaongeza wadau wake wengi, na kwa maana hiyo kupata faida hususan katika kuongeza pato la klabu na kuongeza kubadilisha mashabiki kuwa wanachama. Kitu chetu cha pili tunachotaka kukifanya ni kuijenga taasisi. Na hii kwetu sisi tunaona ni kitu muhimu sana, kwa sababu taasisi ya klabu kubwa kama Yanga inapokuwa iko weak, haiaminiki na haieleweki kwa watu, inakuwa ngumu katika Mambo mbalimbali, especially mambo ya maendeleo. Tunaweza tukajikuta tunashindwa kupata washirika wa maendeleo, tunashindwa kupata support yoyote ile ambayo tulionayo kwa sababu taasisi haiko trusted katika community. Kwa kitu tunachotaka kukifanya sisi ni kwamba tumekubaliana kama viongozi ambao tunaoomba kwamba tutakapoingia lazima tuhakikishe kwamba tunajenga mfumo wa kuifanya taasisi ya Yanga kuwa ni taasisi yenye nguvu na ya kuaminika. Na bado tukiendelea kuishi bila misingi hiyo, ina maana kwamba tutakuwa hatujafanya kitu chochote. Kwa kukosa mifumo ambayo ipo kulingana na sheria za nchi, mfano naweza nikatoa vitu vidogo tu, masuala ya usimamizi wa fedha na kutoa taarifa zake. Hii yote tunajua kwamba taasisi zote za katika nchi hii zinapaswa kufanya vitu vya namna hii. So unapokuwa na taasisi ambayo inashindwa kufanya vitu vya namna hii year by year by year by decade, unakosa uaminifu, unakosa kuaminika na unatengeneza mahusiano mabaya na wanajamii, kitu ambacho ni kitu muhimu sana katika kuendeleza klabu yetu. Kwa hiyo sisi tunatarajia kutengeneza miongozo mbalimbali ambayo itakao kuwa ni kitu muhimu katika kuendesha taasisi kiusahihi. Hali kama hii itapelekea klabu ya Yanga kuaminika na kutengeneza mahusiano mazuri na vyombo mbalimbali katika nchi hii, ili basi mwisho wa siku sisi na wenzetu hapa mbele tukiweza kupewa hii ridhaa, basi mabadiliko yatakuwa ni rahisi kuyafanya kwa sababu tutakuwa tayari tuko kwenye mbio za kujenga taasisi ambayo inayo.